Lakini kitaeleweka tu. Anasema kwa Kiruga. Unajua nimwambiaje? Nikamwambia pole sana, maana wenzako walianza kupigana na mimba yangu kabla sijazaliwa wakashindwa. Wewe sasa hivi ndo unajaribu. Na mimi nikamjibu hivyo kwa Kiruga. Sijui hata nilipata wapi hilo neno, sijui ilikuwa ni kiburi cha namna gani. Lakini nataka nikwambie hivi, wako waliopambana na wewe kabla hata wewe hujaanza kuzungumza. Hata ulikuwa huna uwezo wa kujitetea. Hata ulikuwa huna uwezo wa kusema jamani mnisamee. Hata ulikuwa huna uwezo wa kusema nihurumieni. Huko tumboni walianza kupambana na wewe, wakashindwa. Unashindwa nini leo ukiwa na ulimi kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu sifi kabla ya wakati? Haleluya. Maana Yusufu alikuwa bado mdogo, alikuwa hana hata uwezo wa kujitetea. Anachowaambia ni ndoto, lakini wanampiga kwa hasira kuu. Wakaona hasira yao haitoshi, wakasema wamuue. Wakakubaliana watamuua. Haleluya. Wacha tuishie tu mahali fulani hapa, alafu tuendelee na tafakari ya neno hili. Walipomuona toka mbali wakasema akifika tutafanyaje jamani? Tutamuua. Ngoja nirudie 18. Wakamuona toka mbali na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. 19. Wakasemezana wao kwa wao, wakazungumza kati yao. Inawezekana walikuwa wananong'ona, wewe utashika mkono, mimi nitashika mguu, wewe mimi nitambinua hivi, mimi nitampiga. Katoto kadogo kanataka tuletee mazoea. Haleluya. Wakasema walivyoweza, maana walisemezana. Hapo Biblia inaposema wakasemezana, maana yake waliongea mengi ambayo hayajaandikwa. Haleluya. Mipango yao ikawa mitamu kwao, mipango yao ikanoga kwao, mipango yao ikawa mitamu kwa sababu waliona wanamkomoa Yusufu. Wakasahau kwamba ndani ya Yusufu, ziko hazina ambazo Mungu anazilinda usiku na mchana. Ndani ya mtu mmoja hapa ziko hazina ambazo Mungu akiziangalia anaiona thamani yake ndani, anazipigania. Walinzi wanaelewa, wanapolinda benki hawalindi jengo. Nataka nikwambie, jengo halina haja. Wanalinda kilichomo ndani ya benki, maana ile benki inaweza ikahamishwa. Ilikuwa Clock Tower, inaweza ikaletwa Moshono. Walinzi hawatabaki Clock Tower, watahama na hiyo benki, watakuja Moshono. Asifiwe Yesu anayekulinda. Maana Yesu alipotoka na wewe nyumbani, hakuacha ulinzi nyumbani, alitembea pamoja na wewe ndani ya nyumba yako, analinda hazina iliyo ndani yako. Haleluya. Mungu ni Mungu wa utaratibu mwema. Yeye ni mwaminifu kupita kawaida. Yusufu anawaendea ndugu zake, wamesemezana wao kwa wao, lakini bado Yusufu hakunyamaza. Tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Oh, yule bwana wa ndoto anakuja, amejileta huku porini, tutamuua. Ingekuwa Wasukuma wanakandamiza, wanasema tutamuua leo. Lakini ndani yake iko hazina. Haleluya. Iko hazina. Mungu hawezi kukubali apate hasara. Hawezi. Hawezi. Bwana ndoto anakuja. Mstari wa 20 anasema haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemula. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tutaona. Anajifanya na watoto, tutaona vitoto vyake vitakavyokuwa, tutamfanya jambo baya. Nataka nikwambie, hata wakiadhimia mambo mabaya, nenda mbele za Mungu, mwambie na kujua wewe uliye mwanzo na mwisho, na kujua wewe uliye Alfa na Omega. Vita zao zitainuka, oh, mimi nitakukimbilia wewe, Mungu wa ukweli ambaye haujawahi kudanganya. Umeahidi utanibariki shambani na mjini, umeahidi utakuwa pamoja nami. Yesu, nimekutazama wewe, hata kama nikibaki na nguo moja nitakutegemea wewe. Siku zikiongezeka nitakutegemea wewe, maana nyakati zote wewe ni Bwana. Oh, fedha yangu ikiongezeka nitasema wewe ni Bwana. Fedha yangu ikipungua bado nitasema wewe ni Bwana. Nyakati zikija ngumu bado nitakutukuza Mungu. Oh, hata wakati wa starehe nitakula na kunywa, bado nitalitaja jina lako. Mungu anawataka watu wa namna hiyo, nyakati hizi ambazo watu wengi wamekengeuka. Haleluya.
Amen.
Mungu anipe hekima ya kukuhadithia habari hii angalau kwa udogo, kwa kiasi. Huyu bwana ndoto Hawa jamaa walipambana naye, walipanga kumuua, lakini wengine wakasema hapana, tusimuue. Baadaye wakawaza, wakasema tufanye nini sasa ili tumuondoe? Ghafla wakapita watu wanaonunua watumwa. Haleluya! Biashara ya utumwa wakati huo, wakawa watu wananunua, sio kama sasa hivi unaweka house girl. Watu walikuwa mnauziana kabisa, wanaenda naye. Ndugu zake wakasema kuliko tumuue tupate hasara, tusipate hasara mazima, wacha tumuuze tupate hata chochote kitu. Bwana ndoto huyu, haleluya, acha tumuuze, acha tumfukuze kwenye ukoo, acha tusimtambue, tumfute kwenye ukoo, tutamfuta. Wanaweza kuwa na mpango mingi juu yako, wanasema tumtenge, tusiwe tunamsalimia, acha tukae naye mbali. Oh, hata kwenye vikao vya muhimu vya familia tusimuite, maana huyu ni mwasi. Nataka nikwambie una kikao kilicho bora kuliko vyote cha Yesu Kristo, ambacho na malaika wanakuwepo. Oh, na Roho Mtakatifu anakiongoza hicho kikao, naye anahakikisha ni kikao cha amani na upendo unatawala katikati yacho. Wakasema tumuuze, na kweli wakamuuza. Haleluya. Mwanzo wa safari ya Yusufu ulikuwa na mambo mengi magumu kama unavyoona, akiwa bado kijana mdogo. Lakini ni nani asiyejua kwamba Yusufu alikuja kuwa mtu mkubwa? Tazama, ameuzwa huko nako amesingiziwa kesi. Oh, akaonekana ni kijana asiyekuwa na maadili, ambaye anataka kubaka, anataka kufanya tendo baya kwa mfalme. Tena alipelekwa kwa mfalme. Oh, akachukuliwa huko akapelekwa gerezani. Yusufu nako gerezani, Mungu akamsemesha kwa ndoto, akawafunulia ndoto wafungwa wenzake. Bado akawaambia jamani, oh, wakiota ndoto wanamwambia. Oh, yule mfungwa mmoja akawa ameachiliwa kifungo chake, akaenda nyumbani kwa mfalme. Mfalme ameota ndoto, naye anasema oh, ni nani awezaye kunifasiria ndoto hii? Akatafuta waganga na wachawi wote, bado nao wakashindwa. Oh, wakasema yupo mtu gerezani, yupo mfungwa mmoja hivi, ni mtaalamu mzuri wa ndoto. Naye alipoletwa akafasiri ndoto ya miaka 7 na